Pale tu katika social media mambo mingi tu ina happen, mojawapo tu baada tu ya kifo cha Pope Francis ambaye pia tunasema tu pole zaidi kwa Wakatholiki ambao pia wameweza kumpoteza Pope Francis ambaye pia aliweza kufariki tu siku chache baada tu ya kuweza kuongea katika Easter, na ni kitu ambacho pia Wakristo wengi wamekuwa wakifuatilia pale katika social media, lakini hapa nchini Kenya ni tofauti kidogo kabisa, kwa sababu inaonekana tu baadhi tu ya watu pale katika Twitter wameweza kuingisha mchezo kidogo ama kuanza kufanya mzaa vile, wakimuendorse tu Raila Odinga kuweza ku take over from Pope Francis, hata wakitengeneza picha ambazo pia wameweza tu kuziweka pale katika social media ama wakisema tu ya kwamba Raila Odinga kuwe endorsed kuweza ku replace Pope Francis baada tu ya yeye kuweza kufariki hivi majuzi, kitu ambacho tu kinaendelea kuzua reaction nyingi pale katika social media. Kumbuka sisi mara ya kwanza Raila Odinga kuweza kujipata katika situation kama hiyo, tuliweza kuona tu hata kabla Pope Francis hajaweza kufariki, watu wengi tu zaidi pale katika mtandao, hasa mtandao wa Twitter, walikuwa tu watengeneza picha wakisema tu ya kwamba Raila Odinga aweze kumreplace Pope Francis, kitu ambacho pia kilikuwa kina trend tu pale katika social media. Na baada tu ya kifo chake, Wakenya tu wameweza kuenda pale katika social media mpaka kuanza kutengeneza post na kuanza kumwendorse Raila Odinga ambaye pia hajaweza kurespond katika hiyo issue nzima, lakini mmoja tu ya MP ambaye pia anajulikana hapa nchini Kenya, Didmus Barasa, ameweza kurespond katika hiyo issue nzima akiambia tu Wakenya waache kumfanyia mzaa former Prime Minister Raila Odinga kuweza kumwendorse aweze kureplace Pope Francis, wakisema tu ya kwamba Wakenya inafaa wafike mahali wajue kitu ambacho pia ni cha kuchezea ama vitu sensitive ambao pia hawafai kufanyia mchezo kabisa, kwa sababu anasema kwamba yeye kama MP ama kama mtu ambaye pia anafikiria vizuri, ameona Wakenya wameweza kuenda sana mpaka kuanza kuchezea kifo cha Pope Francis na kuweza kujaribu kumdrag Raila Odinga katika hiyo issue nzima, ambao pia wameweza kutengeneza tu post nyingi sana pale katika mtandao wa Twitter wakisema kwamba Raila Odinga ni mtu ambaye pia anafaa kureplace Pope Francis kwa sababu ni mtu ambaye pia amesimama mara nyingi akishindwa, na huenda tu labda Wakenya tu katika jokes zao pale katika social media walikuwa wanasema hata Raila Odinga akisimama hii ya Pope huenda tu akashindwa bado. Ni baadhi tu ya comment section, sio comment zangu hapo Udaku 254, ni comments za Wakenya tu pale katika mtandao wa Twitter. Sijui maoni yako ni yapi ya Wakenya kuweza kumuendorse Raila Odinga kuweza ku take over from Pope Francis. Kumbuka katika Udaku 254 chele kupatia story ambazo zina trend mitandaoni, una make sure umesubscribe.
Baby wa baby.
Now,
Alafu huyu ni baby.
The what's it called, Blue Band.
Mafi, Mafi, Muskla.
And
You know what? Yeah, this is it.